Mheshimiwa Joseph Haule.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la mwingiliano wa mawasiliano ni kubwa sana katika wilaya ya Rombo. Karibu nusu ya vijiji tunatumia laini za simu za Safaricom, tunasikiliza radio KBC na televisheni ya KTN ya Kenya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hatari sana kwa usalama wa nchi. Nimekuwa nikiuliza hili swali tangu Mheshimiwa Makamba akiwa waziri mhusika.
Swali sasa Mheshimiwa.
Sasa swali, serikali tuambie sisi watu wa mpakani, ni lini tatizo hili litatatuliwa?
Asante. Ni lini Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Selasini, mbunge wa Rombo, kama ifuatavyo. Katika swali la pili la nyongeza niliyoulizwa na Mheshimiwa Bwanausi, nilielezea bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tayari tumekwisha kaa vikao wataalamu wa mamlaka za mawasiliano za nchi za Afrika Mashariki kutathmini na kuzungumzia kuhusu swala la mwingiliano wa mawasiliano. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote wanaokaa maeneo ya mipakani nikiwemo hata mimi mwenyewe kwamba swala hili la mwingiliano wa mawasiliano kutoka nchi jirani linashughulikiwa. Hata juzi nimepita pale Tarime mwenyewe, nikiwa pale pale Tarime nilikaribishwa karibu Kenya Safaricom, nikashangaa, lakini ndio hivyo, mwingiliano wa mawasiliano upo na tumekwisha kaa kuanzia mwezi wa pili tulikaa, na juzi nimemtuma naibu katibu mkuu wa mawasiliano kwenda kusimenti kitu kilichoongelewa mwezi wa pili na watu wa EACO. Kwa hiyo nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wote wa mipakani kwamba hili linashughulikiwa na tuna hakika kabla ya mwezi wa 10 litakuwa limekwisha fanyiwa kazi, kwa sababu maeneo mbalimbali tayari hatua mbalimbali zimekwishaanza kufanyika.
Na mwisho Mheshimiwa Haule.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tatizo la Lulindi linafanana sana na jimbo la Mikumi ambapo kwenye maeneo ya Vidunda, Uleling'ombe, Kisanga, Tindiga na maeneo ya barabara kuu ya Tanzania na Zambia, maeneo ya Msimba, Mbamba pamoja na kwenye hifadhi ya Mikumi kuna tatizo kubwa sana la mawasiliano. Je, ni lini serikali itawapatia mawasiliano wananchi wa Mikumi wa maeneo hayo?
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ni lini mtapatia mawasiliano eneo la Mikumi?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano naomba kujibu swali la Mheshimiwa Haule, mbunge wa Mikumi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Mikumi lina changamoto moja ya kupeleka mawasiliano kwa uhakika. Lile jimbo linapakana sana na hifadhi yetu ya Mikumi, na utaratibu wa kuweka minara kule lazima upate kibali kutoka wizara nyingine. Wasiwasi uliopo ni kama tukiweka mnara, wanaohudumia ule mnara watakuwa ni waaminifu, wasilete hujuma. Kwa hiyo tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali za namna hiyo, lakini hata hivyo kwa eneo kubwa sana wananchi wa Mikumi wanapata mawasiliano. Vijiji alivyovitaja kimojawapo kinapata mawasiliano ya Halotel, isipokuwa nilipotembelea pale wananchi walitaka wapate na Voda kwa maana ya M-Pesa na kadhalika. Niwashauri na kuwaeleza waheshimiwa wabunge kwamba lengo la serikali kwa hatua hii ni kuhakikisha tunapeleka mawasiliano maeneo yale ambayo hakuna mawasiliano kabisa kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote. Yale maeneo ambayo tayari yana mawasiliano yanataka option nyingine, watusubiri kidogo, na ndio maana tunapeleka mawasiliano kule ambako hakuna mawasiliano ili makampuni mengine yavutike kwenda kuwekeza pale, kwa sababu mwisho wa siku ni makampuni ambayo yanakwenda kupata faida na wananchi vile vile. Kwa hiyo
Asante.